Muda, tupeane muda, kama kweli nimepotea, tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda. Ati tunaomba kila siku, tumekosa kazi, tupeane muda. Unashindwa kuomba kila siku zaidi ya saa 1, unashindwa kuhudhuria ibada, uko mitaani, uko bize, unazisaka. Tupeane muda, tupeane muda. Kama kuwa na cheo ukashindwa kuomba kila siku zaidi ya saa 1, unakuwa salama. Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda. Mimi sina akili, tupeane muda, nitakufa masikini. Tupeane muda, kweli nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda. Huenda kweli wewe ukapata mahali ama ukaitwa bosi, lakini nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda. Unajua, siku za hivi karibuni kumeinuka kejeli na dharau za kila aina. Kila anapoonekana mtu anayeomba na kuhudhuria ibada kila siku baada ya kazi, anaonekana ni fala, eti kwa sababu wengi wameangukia mikononi mwa mitume na manabii wa sasa wahuni na kupigwa sana fedha. Kwa sababu hiyo, wapo wanaume wanaowaambia wake zao, mimi sitaki kukuona kwenye kanisa lolote la kilokole. Wapo wanaodiriki hata kuambia wake zao ama watoto wao, afadhali ukadange ukafanya umalaya kuliko kusali kanisa wanaloombaomba kila siku. Vijana wengi masela wanasema makanisa ya kilokole yote ni utapeli mtupu. Tupeane muda, kama sote ni matapeli, tupeane muda, tutajua. Tupeane, tupeane muda, kama wote ni matapeli, wewe ni mjanja, takuwa salama mbele. Tupeane muda, tupeane nafasi, tupeane muda, tuone takuwa salama mbele. Tupeane muda, wewe ni mjanja, tupeane muda, sisi ni mafala, tupeane muda, tupeane muda, takuwa salama mbele. Tupeane muda, hususan sisi kikosi kazi cha Injili ndo hatuna hata jema moja, tukianzia kwenye mavazi tunavyojisitiri na kuvaa kwa namna moja, ili tuepuke matabaka. Hapo tunavurumishiwa matusi ya kila namna. Hawa ni Freemasoni, kwa nini wavae kwa namna moja? 9, 10 ni kile kitendo cha kupatikana kanisani kila baada ya kazi tukiomba. Hapo kejeli za vibaka na wahuni wanasema eti tutakuwa masikini.
Sheria